Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize. Sasa Harmonize bwana ameamua kuanza kurusha madongo upande wa Alikiba, kitu ambacho kimeonekana ni kama vile kujibu ile ngoma ya Mediocre, na watu wakaanza kuporomosha makomenti kama yote. Watu walijua watu watakaa kimya, kumbe ulikuwa tu unasubiriwa muda. Da, Harmonize bwana. I say kitu ni nzito sana. Kupitia Instagram page ya Harmonize ameonekana kama vile kumwingiza Ibraah katika ule wimbo wa Alikiba ambao ameimba. Unafahamu wimbo wa Alikiba mpya unaitwa Mediocre. Kwa hiyo Harmonize amerusha dongo gizani, na moja kwa moja katika kile alichokiandika ikaonekana anamtumia ujumbe Alikiba kwamba uko tayari lakini, au unaimba imba tu, uko tayari kweli? Harmonize kupitia Instagram page yake amempost Ibraah TZ ambaye ni msanii wake kutoka pale Konde Boy Music Worldwide, na kama ambavyo unajua Ibraah ndiyo msanii wa kwanza kutambulishwa pale Konde Boy Music Worldwide. Ameposti picha ya Ibraah akiwa amekalia katika kiti fulani hivi kama cha ufalme, amevaa mavazi fulani hivi meupe, viatu vyeusi, alafu pale pembeni kuna mic, alafu huku pembeni kuna gitaa lile la kupiga. Yani inavyoonekana katika hii picha ni kwamba kama hawako location, kuna video wana shoot, basi kuna show wanataka kutoa, so Ibraah anafanya sound check. Sasa sijui kama kuna show labda itafanyika kwa sababu hawajasema kama kuna show inakuja, lakini inavyoonekana dhahiri hapa kuna video inashutiwa ambayo labda itatoka hivi karibuni. Na Harmonize kama ameandika kwamba Red for the King wa Mafundo, akaweka alama ya kuuliza and then akaweka emoji kama ya kutoa ulimi fulani hivi nje, ambayo huwa tafsiri yake ni kama, yani unajua ile unamwambia mtu kitu afu kama unamsikilizia yeye atasemaje kwamba hivyo, afa akamtagi pale Ibraah TZ kwamba uko tayari kwa mfalme wa mafundo. Umeona, ndio tafsiri ya kile alichokiandika, uko tayari kwa mfalme wa mafundo. Caption yake ikaishia pale. Watu wakawa wanasubiri kuona kwamba haya mafundo kwa Ibraah wapi na wapi, inakuwaje tena mambo ya mafundo. Kwa hiyo Ibraah naye ameshakuwa mfalme tayari kwa huu muda tu wa juzi, takriban miezi 6 toka alivyotambulishwa. Leo hii mmempa uking au inakuwaje? Wacha tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitatokea kwa upande wa Konde Boy Music Worldwide kutoka kwa Ibraah, ambapo tumeambiwa tuwe ready na sisi tuko ready Harmonize, tunasubiri tuone ni kitu gani ambacho kitatokea. Lakini katika caption yake na kitu ambacho kinaendelea katika mitandao, dhahiri ikaonekana ni dongo la kwenda kwa Alikiba ambaye alisema unataka uking wa mafundo, washungu nao waongeza zero sijui nini, watu fulani ambao hamna maana. Na kama ambavyo nafahamu, Ali ana ngoma yake inaitwa Mediocre. Ni ngoma ambayo ameitoa takriban kama siku ya 6 leo nakumbuka toka alivyo release. Ni ngoma fulani ambayo imesumbua sana, iko namba 2 on trending YouTube, ilikuwa namba 1. Video ya Litawachoma ya Zuchu na Diamond ilivyotoka ikaenda kuishusha, and mpaka nao iko namba 2 on trending. Lakini katika ule wimbo wa Alikiba kuna mashairi mengi sana ambayo yalionekana yanawagusa wasanii wenzie. Sijui kama Ali yeye alikuwa dhahiri anayatuma kule, lakini wasikilizaji wa ule muziki namna ambavyo wametafsiri wakasema Ali anampiga madongo Diamond, anampiga madongo Harmonize. Kwa upande wa Harmonize ilionekana katika sehemu ile ya pru mpaka chini pigo, unaona unataka ukomando, alisema unajiita komando, pru mpaka chini pigo. Si unakumbuka Harmonize alidondoka eh? Ingawa wao wanasema hakudondoka vile, alishuka kikomando. Harmonize alivyoenda kufanya show katika ile siku ya wananchi Yanga Day, alidondoka kwa sababu alishuka na kamba. So alivyodondoka pale kwa amevaa kijeshi, kaonekana ni komando aliyedondoka vitani, umeona? So katika mstari ambao Ali aliimba pru mpaka chini pigo, unajitia komando, ikaonekana dhahiri kamlenga Harmonize. Na kuna mstari mwingine akasema kwamba unataka uking na mafundo, washungu no waongeza zero sijui nini. Amezungumza maneno mengi sana katika mistari yake. Hapa watu hawakumweka Harmonize ambaye anataka uking na mafundo, walimuweka Diamond Platnumz, na ndio maana Harmonize leo kuandika hivyo, watu wamesema Harmonize anaingilia sehemu ambayo sio yake. Kwa sababu gani watu walimuweka Diamond? Watu walimuweka Diamond kwa sababu tunajua upinzani uliopo kati ya Ali na Chibu, ni watu ambao walikuwa marafiki way back huko, lakini sababu dhahiri haijawahi kujulikana ni nini ambayo ilifanya wakakosana. Lakini Diamond watu wanasema ndiye msanii namba 1 Tanzania Kwa sasa. Wengine wanasema Alikiba ndiye msanii namba 1 Tanzania kwa sasa. Kwa hiyo huwa kuna huo upinzani ambao wako nao mashabiki. Sasa Diamond anaonekana kumzidi Alikiba, ndio maana akasema kwamba Marekani ni shatimba, Ulaya ni shatimba. Umetimba wewe ukazomewa, alafu unakuja kujigamba. Unataka uking na mafundo, washungu no stage, mafundo sijui nini nini. Kuna video moja ambayo ilitrend katika mitandao, Diamond akiwa Dodoma katika ufunguzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi, ikaonekana kama kuna kitu fulani cheusi anakifunika katika suruali yake, kama unaikumbuka hiyo video, na watu kwenye mitandao wakatafsiri kwamba eti Diamond alipanda stejini na hirizi, kitu ambacho mimi mpaka leo sijawahi amini kwa sababu sikuiona kwa ukaribu na Diamond hajawahi kuzungumzia, lakini ilionekana ile ni hirizi, mafundo mafundo. Kwa hiyo hata Ali alivyotoa wimbo watu directly wakajua anagusa pale, kwa sababu hiyo siku walikuwa wote kule kwenye show na ikaonekana yale mafundo mafundo kwamba Diamond alipanda stejini na hirizi, ndo yale mafundo mafundo ambayo anataka uking, lakini hawezi kupanda stejini bila mafundo. It means kwamba huu uking ambao Diamond anao anaupata kwa ajili ya mambo ya kishirikina, kwa sababu hirizi zinashirikishwa kwenye mambo ya kishirikina, umeona? Ndio maana watu wanasema kwamba ule mstari ulikuwa ukimlenga Diamond, ndiye alikuwa akigusiwa pale, sio Harmonize. Why Harmonize anamuingiza Ibraah katika mambo ambayo kama yanakuwa hayamuhusu? Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kimeleta maneno mengi sana katika mitandao. Unataka uking na mafundo, ongeza zero. Hapo anamaanisha kwamba katika video zao wamekuwa wakisema kwamba nimefanya video ya milioni 60, kumbe nimefanya video ya milioni 6, kuna zero pale nyuma imeongezeka. Nimefanya video ya milioni 200, video kumbe ni video ya milioni 20. Kwa hiyo ndo alikuwa anamaanisha kwamba waongeza zero. Ya anafanya muziki, nyie mnafanya skendo. Pale pia ikaonekana kama inamgusa Diamond kwa sababu ni mtu wa skendo sana. Kwa hiyo hata katika ule wimbo Harmonize hakugusiwa sehemu kubwa sana, lakini ndio hivyo imeonekana kumbe uking wa mafundo ulimgusa yeye, na ndio maana ameanza kurejesha. Kwa hiyo anasema kwamba ukitupa jiwe gizani ukasikia yalla, ujue kuna mtu limempata. Tayari Harmonize ameanza kurejesha majibu. Kwa hiyo tutarajie battle itakuwa inaendelea, na Ali ameahidi kutoa back to back kwa sasa. Kwa hiyo tutarajie kuona majibu yakizidi kuwa majibu. Ali na Harmonize kwa sasa hawatokuwa na maelewano kutokana na kile ambacho kimetokea. Wasanii wawili ambao walikuwa wakiunda kundi la Kings, miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo pale ni Chidi pamoja na Akili, waliondoka kwa Ali. Kwa muda kadhaa tulikuwa hatufahamu wanaelekea wapi, ingawa tetesi zilikuwa zinasema wanaelekea kwa Harmonize, na hatimaye kaja kudhihirika ile siku ya Father, siku ya kumtambulisha rasmi Country Boy, na wao pia wakawa wametambulishwa pale, tukawaona. Kuanzia hapo tunaona hawatokuwa wanapatana kwa sababu amemchukulia wasanii wake, amewarubuni, and then wakatoka Kings wakawa wameenda pale kwa Harmonize kama wasanii wa Konde Boy Music Worldwide. Kwa hiyo hakutokuwa na ukaribu kabisa, na ndio maana labda amesema kwamba unataka ufalme wa mafundo. Yani mfalme ni mmoja tu, anavyojua Ali alivyosema, mfalme ni mmoja tu, sehemu yoyote ile mfalme ni mmoja, mpaka afariki ndio atakuja kutokea mfalme mwingine, na mfalme akilala itajulikana amelala, hawezi kupatikana kama mfalme kengine eti mfalme amelala kuna mfalme msaidizi, hiyo haipo. Ndio ilikuwa maana ya Ali katika wimbo wake. Kwa hiyo ukizingatia kilichotokea, amerubuni wasanii wake wameondoka. Watu wanasemaga amerubuni, mimi sijui kama waliondoka kwa hiari yao au walirubunika, mimi hatufahamu, lakini ndicho kinachoonekana. Kwa hiyo madongo yameanza kiukweli. Si tuko ready kwa ajili ya kumsubiri Ibraah kwa hicho ambacho atakileta kwenye macho yetu na masikio yetu, tukisikilize, tukitazame. Lakini vipi haya mafundo mafundo yaliyoanza? Nakumbuka Harmonize alivyokuwa Wasafi, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakimpiga madongo Alikiba, na hata alipotoka alionekana kuwa mwema kwa Alikiba, alionekana kama mtu fulani anataka kuwa peaceful na Alikiba, na stori za chini ya kapeti zikawa zinasema kwamba alithubutu kumfuata Ali waungane ili waweze kuwa wanampa vita Diamond, lakini Ali kama ambavyo unajua si mtu fulani wa shoboshobo na watu wengine, akawa amekataa, akamtolea nje. Kwa alichokifanya akaona bora aweze kumnyakulia wasanii wake after yeye kutoka Wasafi na kuanzisha Konde Boy Music Worldwide. Kwa hiyo kuna mengi sana ambao huwa yanaendelea chini ya kapeti na watu wanatamani kusikia yakizungumzika, lakini muziki unazidi kuwa mtamu kutokana na vile ambavyo huyu akitoa hichi, huyu anatoa hichi. Lakini sasa watu wanasema why Harmonize unampachika Ibraah? Hii ingekuwa bato yako wewe na mkubwa mwenzio, huyu mtoto muache, huyu mtoto muache. Yani wewe kama unataka kuwa king wa mafundo na dongo lilionekana la mtu mwingine lakini limeonekana ni lako, basi dili nalo wewe tu, sio Ibraah tena. Lakini watu wanasema ni caption tu, wala haileti maana mbaya. Kwa hiyo sisi tunasubiri tuone nini ambacho kitatokea hapo. Kubwa zaidi ni wewe kuendelea kuwa na YouTube channel yetu ili uzidi kuyafahamu mengi ambayo yataendelea. Comment zilikuwa nyingi sana. Kuna mtu mmoja alicomment akamwambia Harmonize kwamba aliyeimbiwa anataka ukingo wa mafundo ni Diamond sio Chinga. Mwingine alicomment akasema kwamba mnataka kutembea na hiyo kiki, okay, sasa king wa mafundo ni yule dingi wako wala sio wewe. Mwingine alicomment akasema kwamba unanunua ugomvi.
Kwamba Hamu ananunua ugomvi. Da, hatari. Kuna mwingine alisema kwamba mafundo si yale mahirizi, yaani mavitambaa tambala yanayofungwa mwilini, kwa tafsiri ya braza mmoja hivi. Sasa wewe Ibraah ni mchawi mpaka uambiwe king wa mafundo? Mi sijamuelewa huyu Harmonize kamaanisha nini, ila sisi hatuna baya, shabiki zako tuko red muda wote kupokea burudani kutoka Konde Gang. Hii ni ya kila mtu, akawa ameandika vile. Yeye alikuwa anajaribu kuweka tafsiri yake kwamba mafundo ni yale mavitambala tambala, ndio watu wanarejea pale pale kwamba vile vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana katika mwili wa Diamond siku ile kama anafunika fulani hivi, wakisema ni hirizi, ndicho ambacho Ali alimaanisha. Sasa mi nabaki njia panda, mi mwenyewe sijui hapa alikuwa akigusiwa nani na kwa nini Harmonize pia leo ameandika hivyo King wa Mafundo. So tuwe ready tu kusubiri nini ambacho kinakuja kutoka kwa Ibraah, lakini pia tusubiri tuone madongo ndo yameanza. Tutazidi kuona mengi kiukweli, so get ready kumuona Chinga akija na kitu kipya, lakini pia mafundo mafundo. Haya bwana, mi hicho ndicho ambacho nilikuletea. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Asante kwa ambao umesubscribe YouTube channel yetu. Nikutakie wakati mwema.